Lakini malengo ya kikao chetu kama mnavyojua ni kufanya mkoa wetu uendelee kufanya vizuri zaidi kwenye elimu, kwenye taaluma. Hayo ndio malengo makuu ya kikao chetu hiki. Malengo mahususi kubwa sana ni kutathmini mtihani hii ya moko, ile ya kanda kidato cha 4 na ule wa moko kidato cha pili ambao tumefanya kwa ngazi yetu ya mkoa. Na ijulikane na niseme kabisa katika lengo letu hili tumeeleza mara kadhaa mara kadhaa kwamba mitihani yetu hii ya upimaji, tathmini, assessment kwa maana ya moko, hatimaye haitakuwa na thamani tarajiwa kama hutafikia stage hii. Kama hutafikia stage hii ya tathmini na masahihisho, hiyo gharama ulizopoteza ni bure kabisa. Yaani kama utafanya mtihani hata shuleni kwako, kwenye kata, wilayani, ukaishia kutangaza matokeo yakaisha, utakuwa umepoteza hizo gharama, kwa sababu lengo kubwa kabisa la mitihani yetu hii ya moko ni kugundua mapungufu na kuyafanyia kazi. Tuko hapa kugundua mapungufu na kuyafanyia kazi ili mtihani wa taifa ukifika yale mapungufu yasijirudie tena, ili tuweze kupata performance kubwa kabisa. Kwa katika msingi tukasema no way. Ratiba yetu iko tight, mbele tunaanza masemina ya mitihani na vurugu nyingi. Tukisema tu delegate kila halmashauri na nini, huo muda haupo. Tukafikiri kwamba afadhali tupoteze siku ya leo Jumatatu, tukae wote tulimalize, tuache ngazi ya shule ikafanya masahihisho na maelekezo. Kwa hiyo lengo letu kubwa kabisa hapa ni tathmini ya mitihani yetu hii.
Wangu kwa walimu wenzangu wote, kwanza ni kufanya kazi kwa bidii, lakini pili kujitoa kuwasaidia watoto hawa kwa namna yoyote ile. Maana tunalea watoto hawa kiakili, kiroho na kimwili. Kwa hiyo tukihakikisha mazingira yote yamekaa sawa, watoto wetu watafanya vizuri. Kufanya jitihada kwa watoto kwenye mazingira magumu, kuhakikisha kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja na kujua changamoto yake, na mwisho wa siku tutafikia tu malengo.
Kwa sababu tusiposema ukweli tunaingia tuko tunadanganyana. Changamoto kama anavyosema katika shule hiyo Ukwamila anayesema ina jumla ya wanafunzi 1057 na ina walimu wa ajira 10. Lakini tunamshukuru Mungu, serikali sasa imetuletea walimu wa ajira mpya wawili. Lakini bado nimeshirikiana na jamii ile kuhamasisha waajiri walimu wa kujitolea wapya wanaolipwa kwa nguvu za nani? Za wazazi wenyewe, walimu 7.
Kiujumla tathmini ya matokeo inatupa picha halisi ya mkoa wetu utakavyokuwa. Na kwa kweli tulipofika kwenye tathmini hii na kusikia hiki ambacho tunaendelea kukisikiliza kwenye tathmini hiyo, inatusaidia sisi kama wakuu wa shule, kama waongozaji wa taasisi kwenye vituo vyetu, kwamba tujue kwamba watoto wetu wamefanyaje, na tukilinganisha na shule zingine kwamba zimefanyaje kwenye hiyo mitihani yote miwili ya kidato cha pili na kidato cha nne.
Hali ya ufaulu inaonekana inaenda vizuri, GPA imekaa sawa, lakini kuna halmashauri ambazo bado zinajikongoja kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumepokea maelekezo, tumepokea tathmini vizuri. Kuna maeneo ya kwenda kufanyia kazi, tunategemea kuyafanyia kazi ipasavyo. Baadhi ya masomo yamepanda kwa ufaulu, lakini kuna baadhi ya masomo pia ufaulu umeshuka. Kwa hiyo kabla ya kuelekea kwenye mitihani ya taifa, tunategemea kwenda kufanya masahihisho kwa baadhi ya masomo ambayo mitihani tuliyoifanya. Kwa hiyo tutaenda kufanya masahihisho kwa masomo hayo. Tunategemea kabla ya kufika mitihani ya taifa, basi matokeo ya mitihani ya taifa yakafanye vizuri kwa kufanyia marekebisho kwenye maeneo ambayo kulikuwa na makosa.
Yetu inasali, tunamtegemea Mungu kuliko mtu yoyote yule. Hatujitegemei sisi wenyewe kwamba sisi tuna akili sana na kwamba tunaweza mambo yote peke yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunamshirikisha Mungu. Tunasali kila siku, na sisi ni shule ya Kiroma, kwa hiyo Kila jioni tunasali rozari, na kabla ya kuanza assembly asubuhi tunasali. Kwa hiyo kila kitu katika shule yetu tunaanza kwanza na sala. Cha pili, hard work, ambayo ni kuchapa kazi au kufanya kazi kwa bidii. Tunafanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu unaweza ndio ukawa umesali, umemwomba Mungu na unaamini kwamba Mungu atakusaidia, unaamini yani na ile imani yako unaamini kwamba utafaulu, lakini bila kufanya kazi kwa bidii hamna ambalo linaweza kuwezekana. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba baada ya kusali tutafanya kazi kwa bidii kwa uwezo wetu tulio nao sisi wenyewe. Cha mwisho ni discipline, nidhamu. Unaweza kufanya mambo yote, lakini unashangaa ukiwa una tabia mbaya mbaya ambazo zinakuletea mapungufu kama wewe, inamaanisha kwamba itakuja kuleta madhara kwa ulichokiomba na kwa kazi ambazo unazifanya. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tuna nidhamu kwa walimu wetu, kwa masista na ambao hawatufundishi lakini wanakaa na sisi kama vile wapishi wa jikoni. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tuna prayers, hard work na discipline, and that is PhD ambayo ita lead to success. So PhD, prayer plus hard work plus discipline is equal to success. That is our motto at St. Francis. Sasa sio kwamba St. Francis ndio tunajitapa kwamba sisi tunafanya vizuri, kwamba sisi ndio tuna akili sana kuliko shule nyingine. Hiyo sio kweli, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa kawaida kama shule nyingine, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwasaidia wale ambao wapo wanapata maksi za chini.